Zanzibar, ndio maana nimefuatia baada ya watu wa Zanzibar kuchangia. Kama tunafahamu kwamba hali ya mazingira katika nchi yetu imeendelea kuharibika sana. Tukiangalia katika takwimu za dunia zinaonyesha kwamba joto katika miji mikubwa imeendelea sana kuongezeka. Okay, Tanzania bado angalau kwa sababu bado tuna misitu mingi, angalau hatujapata ile impact, hatujaona yale matatizo makubwa. Lakini mimi ambacho nilikuwa nataka kushauri, nilikuwa na mambo mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya muda ningejielekeza tu moja kwa moja katika ushauri. Ushauri ambao nataka kutoa katika eneo hili la kutunza mazingira. Kwanza, elimu. Elimu ya kutunza mazingira kwa Tanzania naomba itolewe kwa wingi sana, kwa sababu hali inazidi kuwa mbaya. Na sehemu nyingi ambazo zimeanza kuwa kame ni kwa sababu mazingira yameharibiwa mno. Ndio maana unakuta kwamba mimomonyoko inakuwa mikubwa, kwamba maji yameacha mkondo, yameenda kwa wananchi, ni kwa sababu tu mimomonyoko imekuwa mikubwa. Sasa elimu itolewe kwa wingi, kwa sababu sioni kama serikali inatilia mkazo sana eneo hili. Kumekuwa kuna hii kawaida kwamba wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanafanya zoezi la kupanda miti kama miti 100, miti 500, alafu vyombo vya habari vingi vinatangaza. Lakini hatutaki popularity ya aina hiyo. I mean, wape malengo ya kupanda miti kila mwaka, iwe kwenye na wapimwe kwa namna hiyo. Tunaona pale Tabora mkuu wa mkoa ameubadilisha sana ule mkoa aliokuwepo pale Bwana Mwandli, kwa sababu alifocus sana katika kupanda miti. Kwa hiyo hii iwe ni sehemu kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, iwe ni KPI yao. Lakini eneo lingine ambalo nataka kushauri katika kutunza mazingira, tuongeze matumizi ya gesi, lakini kama tutaweza tutoe ruzuku kwa vijijini. Kule vijijini tutoe ruzuku kidogo, kwa sababu unajua uwezo wa hawa watu wa vijijini kununua gesi pengine ni kazi kubwa. Tufikirie kwa baadaye, inawezekana sio sasa, lakini tufikirie kwa baadaye ili tutunze mazingira yetu. Lakini jambo lingine kwamba kumekuwa kuna ongezeko la kujenga katika vimiji vile vimiji viminuko katika miji. Kwa mfano Iringa pale kuna minuko ukienda, lakini hata Morogoro pale milima isipige marufuku kwamba katika kutunza mazingira mashamba yaliyoko mijini. Kwa mfano kuna shamba pale Uyole. Wakati niko pale Mbeya nilisikia watu wanasema ili shamba tunataka tuishauri serikali ibadilishe kuwa viwanja. Hapana, kwa ni lazima tufanye hivyo. Unajua maeneo makubwa kama yale ni maeneo ya makimbilio. Inaweza ikatokea vurugu huko mjini, eneo kama lile linakuwa ni eneo la makimbilio. Kwa hiyo wazo la kusema kwamba ufute shamba lililoko mjini sio sawa. Kwani nani alisema kwenye mijini hatuwezi kuwa na mashamba? Lakini ni eneo zuri sana la makimbilio, lakini ni sosi kubwa ya oxygen. Lakini jambo lingine ambalo ninaliona sasa, kumekuwa kuna ukataji mkubwa wa miti kiholela. Watu wanachoma misitu, lakini watu wanakata miti kiholela. Na hao maafisa misitu tumewaweka huko hawasimamii. Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba hawa wanasimamia, maana vinginevyo haya maeneo yatakwisha. Kwa mfano mimi na kata ya Kihanga na kata ya Wasa, miti kule imekuwa ikikatwa ovyo ovyo. Mkuu wa wilaya unakuta yupo, afisa misitu yupo, na usiku wanasafirisha. Sasa mimi kama mbunge siko tayari kuona misitu yangu inaharibika, niondoke niache wananchi wakiwa katika hali ya ukame. Lakini jambo lingine, tuongeze maeneo ya uhifadhi. Serikali iongeze maeneo ya uhifadhi. Tukifanya hivyo, kwa kweli tutaweza kutunza mazingira na uharibifu wa mazingira tutaweza kuhifadhi. Kumekuwa kuna ukuaji wa miji, tunaona vijiji vinageuka kuwa miji, shughuli za kiuchumi zinaongezeka, kilimo cha kisasa kinaongezeka. Hivi vitu vyote hivi vinaharibu mazingira. Kwa hiyo ningeshauri kwa haya machache, ninaomba serikali izingatie. Nafikiri tukienda hivi tutakwenda vizuri. Asante sana kwa kunipa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Jackson Kiswaga. Nilishakutaja Mheshimiwa Mwita Getere Boniface, karibu sana, dakika 5.
Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kuchangia. Mheshimiwa Spika, mimi nijielekeze tu kwenye swala la NEMC. Kwanza niwapongeze waziri wa wizara hii Jafo na mwenzake Chande na maafisa wake wote, wanafanya kazi nzuri na tunatumaini kwamba kazi yao itakuwa nzuri zaidi huko mbele tunakoenda.
Jafo, wewe ni mzoefu, tuna uhakika kwamba utaendesha hii wizara vizuri zaidi. Mheshimiwa Spika, sisi Watanzania wa bara na visiwani ni watu wa moja. Toka tumeunda hii muungano wetu toka mwaka 64 hatujaona kwamba tunabaguliwa, isipokuwa kuna wanasiasa wenye uchochezi kwa aina yao tu, lakini sisi ni wamoja na tuendelee kuwa hivyo kwa umoja wetu, tuendelee kupendana. Katika nchi yetu NEMC imekuwa kikwazo kikubwa sana cha maendeleo. Na historia ya NEMC, Mheshimiwa Spika, ilitoka Marekani mwaka 1969. Wao ndio walianzisha haya mambo. Baadaye wenyewe hata mikataba ya NEMC na mambo mengine ya mazingira hawaweki. Lakini kwetu sisi NEMC imekuwa kikwazo kikubwa sana. Na ishauri wizara na hasa watu wa NEMC tuangalie namna gani tutahendo hii taratibu za tathmini ya mazingira kwenye mambo ya vijijini. Mheshimiwa Spika, nataka kutoa mfano mmoja. Leo ukitaka kuchimba kisima kijijini ni kazi ngumu sana, kazi ngumu kuliko kawaida. Lakini vijijini huku tunakokwenda mapipa ya mafuta ya petroli yamejaa kwenye majumba. Sasa sijui kipi tunataka kusaidia, sijui tunachokisaidia ni kipi. Mapipa ya mafuta ya petroli na machupa yamejaa kwenye nyumba za watu na nyumba zinaungua. Lakini leo mtu akitaka kujenga kisima hata pampu moja ni kesi kubwa sana, kesi kubwa kuliko kawaida. Kwa hiyo ni ushauri wizara, tumezungumza kwenye kamati, mimi ni mjumbe wa kamati, kwamba tutengeneze taratibu za kuangalia tathmini ya mazingira kwenye miradi ambayo wananchi wana uwezo mdogo na wanaweza kujifanyia maendeleo. Tunacho encourage hapa ni watu wapate maendeleo, tunasukuma watu wajenge wapate miradi ya kimaendeleo, lakini NEMC yenyewe inavunja haya maendeleo, haileti haya maendeleo. Tuna stage nyingi za NEMC, wana hatua nyingi za kufuata kwenye tathmini ya mazingira. Kuna swala la scoping, kuna swala la screening. Screening ndio ya kwanza, waangalie kama mazingira leo unayaona yanaweza kuathiri watu, kuathiri wanyama, kuathiri nini. Lakini leo hatua zote zinafuatwa. Ili upate kuchimba kisima cha mafuta uwe na milioni 3, milioni 4 mpaka milioni 10. Unachimba saa ngapi? Mradi mdogo unahitaji kupata hela, na hela zenyewe wameelekeza kwenye watu ambao ni wataalamu wamewapa kufanya. Wale wataalamu sio kama Waingereza, sio kama Wamarekani, sio watu wengine wa nje. Ukiwapa hela hawana ile kitu cha upendo, wanahitaji ni hela. Ndio maana mradi wowote wa Tanzania ukifanyiwa tathmini ya kimazingira, environmental impact assessment, hawaendi kufanya review, hakuna monitoring and review. Wakisha ni kama wameuza, mkimalizana wanaenda jumla, hawarudi tena. Watarudi kuja kusema watu nakufungia kwa sababu hujafanya jambo hili. Kwa hiyo niombe kwa wizara yangu, wizara yangu ambayo wizara ya kamati tunaenda ambayo mimi nimo, kwamba waangalie hili jambo sana. Tumezungumza sana kwenye kamati. Waangalie namna ya kufanya miradi midogo inayohitaji screening, inayohitaji tathmini ya mazingira ipunguziwe hiyo haja, ili watu wapate kupata mazingira ya kufanya kwenye jambo lao. Jambo lingine la kufanya, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni sheria za mazingira. Kuna sheria inasema mita 200, kuna sheria ya maji mita 200, kuna sheria mita 60. Sasa tueleweke kwamba tuna sheria gani tunatumia kwenye vyanzo vya maji, ni mita 200 au ni mita 60? Sheria hizi za mazingira ziende kwenye kata, ziende kwenye vijiji, ziende kwenye vitongoji, ziende kwenye halmashauri, ili wananchi waweze kuona kwamba sheria zinatumikaje kwenye jambo kama hili ambalo ni zuri zaidi. Mheshimiwa Spika, mimi nitaka kutoa hiyo historia ambayo ilikuwa imeipunguza, lakini pia nimeongea haya ambayo naweka naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Mwita Getere. Kwenye NEMC wajiangalie kwenye sheria zao za kuwezesha wananchi kuanzisha biashara fulani fulani ambazo zinahitaji tathmini ya athari ya mazingira. Ni eneo lenye ukiritimba, lenye gharama kubwa. Tunawaeleza kila wakati, lakini huwa hawasikii NEMC. Mheshimiwa Waziri, NEMC hawasikii, wasikudanganye. Katika watu hawasikii NEMC. NEMC hawasikii, na wananisikia wako, hawasikii hawa watu. Petroli, diesel iko kila kijiji, kila nchi hii. Ni kama ukiweka kiberiti inaweza kalipuka yote. Lakini hata kuweka utaratibu wa kule vijijini pakawa na vituo fulani fulani vya teknolojia fulani ambavyo vinaweza kutoa huduma hiyo, hawako tayari. Mpaka utafute sijui mtathmini wa chuo kikuu ana digrii gani, sijui aandike afanye nini, biashara gani? NEMC wabadilike. Kama wabadilike wajue sasa hapo yuko waziri mpya kijana atawabadilisha. Mheshimiwa Bwana Aisha Ulenge atafuatiwa na Mheshimiwa Isa Mchungahela.
Spika, nashukuru kwa nafasi hii ya kuchangia katika wizara hii ya Makamu wa Rais, Mazingira na Muungano. Awali ya yote nichukue fursa hii kuwapongeza Mheshimiwa Waziri kwa uwasilisho zuri pamoja na mwenyekiti wa kamati husika.
Mimi naomba nichangie ifuatavyo. Kuna swala zima la disaster preparedness. Tumesikia sasa hivi kwenye mitandao wakizungumzia swala zima la cyclone ya Jobo. Lakini cyclone hii ya Jobo inatokana na sawasawa na yaliyosemwa kwenye ripoti ya IPCC, yani Intergovernmental Panel of in Climate Change, ambayo inazungumza swala zima la ongezeko la joto pamoja na ambayo zinaleta mvua nyingi. Lakini imekuwa ni mamlaka ya hali ya hewa peke yake inayoonekana inashikilia kidedea swala hili. Upande huu wa athari za mazingira zinazotokana na mvua nyingi na kupelekea mazingira amini kama mafuriko, upande huu wa wizara hii ya mazingira haitoi ushirikiano wa bega kwa bega na hali ya hewa kuhakikisha kwamba wananchi wanaandaliwa kwa hali kama hizi za mabadiliko ya hali ya nchi ili kuendelea kuishi salama, haswa wananchi wanaoishi pembezoni mwa bahari za Hindi. Jambo hili ni la muhimu sana kwa sababu imeshatokea maeneo karibia na bahari yanamomonyoka. Kwa mfano, chuo cha Mwalimu Julius Nyerere pale Kigamboni, ilitokea sehemu ile ya bandari ya Dar es Salaam imeerodi mpaka kile chuo kikataka kuezuliwa. Kwa hiyo ni swala hili ni muhimu kabisa ya kuandaa wananchi waishio pembezoni mwa bahari ili kuweza kujikinga na vimbunga hivyo vinavyoweza kutokea. Mheshimiwa Spika, naomba pia kuchangia kuhusiana na kumomonyoka kwa kisiwa cha Toteni kilichopo mkoani Tanga. Tanga tumebarikiwa, tuna kisiwa kizuri na mamlaka ya bandari wanakitumia kisiwa kile. Wametengeneza mnara unaoongoza meli unaoitwa mnara wa Ulenge juu ya kisiwa kile, lakini kisiwa kile kina erodi na hakuna any measures ambazo zinachukuliwa. Naomba niiombe Wizara ya Mazingira ikashirikiane na mamlaka ya bandari itengeneze shoreline protections kwenye bahari zetu ili kuendelea kuvikinga visiwa vyetu pamoja na maeneo yaliyopo kwenye mwambao wa bahari. Mheshimiwa Naibu Amini Spika, naomba pia nichangie kuhusiana na swala zima la asbestos. NEMC walishaweka hii sheria ya kwamba asbestos ni harmful kwa maisha ya binadamu, lakini mpaka sasa yapo majengo mengi ambayo yameezekwa na asbestos na hata kwenye mabomba underground utilities zipo ambazo ni za asbestos. Ni shauri sasa serikali ifanye survey ya kutosha ili kuweza kubaini majengo yote ambayo mpaka sasa yameezekwa na asbestos na itoe tamko rasmi kwa wanaoyamiliki ili kuweza kuezuliwa na kuweza kuangamiza asbestos zote nchini ili tuendelee kuishi tukiwa na afya njema. Mateknishani wetu, wahandisi wetu wanakwenda kufanya kazi katika mazingira ambayo asbestos bado zipo. Ni hatari sana kwa afya zao. Naomba sana Mheshimiwa Spika, waziri na serikali ichukue hatua muhimu kwa ajili ya jambo hili. Mheshimiwa Spika, jambo jingine naomba kuishauri sana Wizara ya Mazingira kwa swala zima la kupunguza swala zima la ukataji miti ovyo. Tuone njia mbadala ya kutengeneza mkaa. Zipo research nyingi ambazo zinaonyesha tunaweza kutumia solid waste kutengeneza mkaa kama briquettes. Na hizi solid waste zitakapoondolewa kwenye miji yetu, maana yake bado Wizara ya Mazingira inanufaika kwa miji yetu kuwa misafi na salama. Lakini wakati huo huo tumepata energy mbadala ya kuzalisha moto badala ya kukata miti ovyo. Lakini umuhimu pia wa sisi kutengeneza mkaa kutumia solid waste itawapelekea wanawake wetu wa vijijini waendelee kupika hali ya kuwa wako watanashati, kwa sababu kuni zinawafanya wawe wachafu kutokana na moto. Kwa naomba sana tufike wakati tutengeneze mkaa kutokana na takataka tunazozizalisha katika majumba yetu.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba kuunga mkono hoja. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mwanaidi Ulenge, Engineer. Ni kweli hizi asbestos hizi tena mengine majengo ya serikali. Kwa hiyo ni vizuri Mheshimiwa Waziri aingilie kati ili eneo. Kama ni kweli yana athari kwa maisha ya binadamu, basi Tuchukulie hatua. Mheshimiwa Issa Mchungahela atafuatiwa na Mheshimiwa Latifa Juakali.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuniwezesha kuwa hai hivi leo na kuchangia hoja hii ambayo ni hoja muhimu sana. Mheshimiwa Spika, pia nishukuru wale wote waliowezesha kwa namna moja au nyingine kunifanya nikachangia hivi leo. Hali halisi, nataka nizungumzie hali halisi ya mazingira ambayo nafikiri kwa namna moja au nyingine serikali haijafanya jitihada za kutosha sana kuangalia hiyo hali halisi na kuangalia jinsi gani ya kutatua tatizo hili la mazingira. Mfano, katika mji wa Dar es Salaam tafiti zinatuonyesha kwamba tani 5,600 zinazalishwa za uchafu, na uchafu wenyewe umejikita sana katika plastiki, hasa hasa kwenye takataka za kiplastiki. Lakini pia tafiti hizo hizo zinatuonyesha kwamba 30% mpaka 40% ya taka ngumu zinakuwa ndo peke yake zinazoweza kupelekwa katika sehemu ya mazingira, amini sehemu ya kutupa dampo, na dampo kwa Dar es Salaam liko moja tu, Pugu Kinyamwezi. Sasa ukiangalia asilimia iliyobakia ni takataka ambazo zenyewe hazina uhakika wa kwamba zinapelekwa wapi. Unaweza ukaona kwa jinsi gani hali ilivyokuwa ngumu hapo. Lakini hali halisi pia inaonyesha kwamba kwenye beach za mkoa wa Dar es Salaam kuna takataka takribani mifuko 150 mpaka mifuko 200 ambazo zinatolewa kila siku. Yaani wale watu wanaojishughulisha na utoaji wa taka kila siku wanafanya kazi ya kutoa uchafu huo. Katika hali hiyo tunahitaji kujielekeza sana kwenye jitihada ya kuzoa takataka. Jitihada ambayo ninataka ni stiki ziko mbili. Ya kwanza kabisa ni kwenye swala la elimu. Tumejikita sana katika utatuzi kwa kutumia kutengeneza miundombinu mikubwa mikubwa, lakini kufikiria vitu vikubwa vikubwa baada ya kufikiria vitu vidogo ambavyo vitatuwezesha tukafanya swala hili kwa umakini kabisa. Elimu. Kama tumeamua kufanya elimu, basi tuelekeze elimu yetu sehemu kubwa kabisa kwa vijana kwenye shule za msingi. Mimi ninashauri moja kwa moja tuwe na somo la mazingira, lichukuliwe kama ni somo linafundishwa kuanzia darasa la kwanza, kwa sababu tunajua vijana wadogo ndo vijana hasa wao wanaoweza kupiki swala lolote kwa uharaka zaidi, wanajifunza kwa haraka zaidi, lakini na kulitendea kazi, na kwa sababu wao ndo wenye nchi yao au ndo wenye dunia yao ya kesho, kwa sababu sisi hii sio dunia yetu, ni dunia yao wao. Kwa hiyo tukiwafundisha wao, nafikiri wao itakuwa vizuri zaidi. Tutumie pesa nyingi katika eneo hili hapa. Lakini sehemu nyingine nashauri tuwamilikishe uchafu wale wanaotengeneza uchafu. Kama tutafanya jitihada hii, tutahakikisha kwamba mazingira yanakuwa safi. Hapa ninajaribu kuzungumzia kitu gani? Kwa mfano, tunajua kuna watu wanatengeneza maji, wanatengeneza juisi, lakini kiuhalisia sio kwamba wanatengeneza maji, isipokuwa wanatengeneza uchafu wa plastiki, vile vifaa wanavyovitumia katika kuweka hayo maji au kuweka hivyo vitu vingine. Kwa hiyo lazima tufanye jitihada kuwamilikisha uchafu katika njia gani? Kuambia kwamba wao uchafu ule ni mali yao, wahakikishe kwamba kwa namna moja au nyingine uchafu wowote utakaoonekana sehemu yoyote ile unawahusu wao, na wao lazima wawajibike katika kuhakikisha uchafu ule wanaofanyaje, wanauondoa. Kwa hiyo njia mojawapo ni njia ya kusema kwamba tunaweza tukauza labda nani, iwekwe bei, kwa mfano bei ya maji shilingi 600, lakini iwekwe kama shilingi 100, iwe ni pesa ya ku retain ule uchafu. Kwa hiyo mtu anaokuja kununua maji ananunua kwa shilingi 600, lakini shilingi 600 ile shilingi 100 ni gharama ya kuchukua ya kutolea uchafu pale. Kwa hiyo nafikiri kwa namna hiyo tunaweza kuwa na uhakika wa kuondoa uchafu ambao unazagaa kiholela. Lakini jambo jingine ambalo nataka nijaribu kuzungumza Ni sera. Sera zetu lazima zihakikishe pia tunaangalia kama ajira za watu wa kutoa uchafu kama zinathaminiwa. Tuhakikishe kwamba kwa namna moja au nyingine watoa uchafu wanaajirika kwa kuwawezesha aidha kwenye miradi midogo midogo. Mheshimiwa Spika, na niweze kusema kwamba naunga mkono hoja kwa 100%. Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Latifa Juwakali nishakutaja, utafuatiwa na Mheshimiwa Anastasia Wambura.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika hotuba hii ya Mheshimiwa Waziri wa Muungano. Mheshimiwa Spika, nami niungane na wenzangu kwa kuendelea kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, na yeye kwa kuendelea kusema kwamba ataendelea kuulinda na kutetea muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nami nataka niseme na sisi vijana tuko nyuma yako mama, tutaendelea kuulinda, kuutetea na kupigania muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, naomba nianze kwa kusema muungano wa Jamhuri ya muungano wetu huu ni tunu, na tunasema tunu hulindwa, tunu hutetewa, tunu hupiganiwa. Kwa hiyo na sisi kama Watanzania, maana yake ni wajibu wetu kuendelea kuulinda, kuutetea na kuupigania. Mheshimiwa Spika, naomba ninukuu maneno ya rais wetu kipenzi chetu hayati Daktari John Joseph Pombe Magufuli alivyokuja kulihutubia bunge letu hili la 12. Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli alisema muungano wa Tanzania ni muungano wa hiari na umetokana na mambo makuu manne. Mheshimiwa Spika, jambo la kwanza alisema maono ya waasisi wa taifa letu ambaye ni hayati Abedi Amani Karume pamoja na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Jambo la pili alisema muungano huu ulisababishwa na mtengamano na ukaribu wa kijiografia wa Tanzania bara, yaani Tanganyika, na Tanzania Zanzibar, na kwa sasa tunaita Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sipendi sana kuita Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, napenda nitumie Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika.
Kazi iendelee.
Jambo la tatu alisema kwamba uhusiano wa kidugu na urafiki baina ya wananchi wa Zanzibar na Tanganyika. Mheshimiwa Spika, sote tunaona anayeishi Tanzania bara na anayeishi Tanzania Zanzibar karibu sote ni ndugu. Kama huna udugu wa kidamu basi hata udugu wa kuoana. Waheshimiwa wabunge waliotangulia humu wengi wamejinasibu, wamesema wapo ambao wanatoka Zanzibar lakini wanawake Ukerewe, wameoa wengine Kigoma na maeneo mengine. Lakini jambo la nne lilikuwa ni uhusiano wa kirafiki na ukaribu uliokuwepo.
Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa anayeongea sasa hivi Latifa Juwakali ni mbunge wa viti maalum ambaye ameshawahi kukimbiza mwenge wa uhuru. Kwa hiyo anaijua vizuri majimbo yenu yote na hata kule Kongo alifika. Endelea kuchangia Mheshimiwa Latifa. Anaelewa maana ya muungano nini.
Asante Mheshimiwa Spika. Jambo la nne ni uhusiano wa kirafiki na ukaribu uliopo kati ya vyama vya TANU kwa upande wa Tanganyika na SP kwa upande wa Zanzibar. Kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Spika, inaonyesha ni jinsi gani huu muungano ulikuwa ni muungano wa hiari na muungano ambao ulikuwa umeweza kuwakubalisha baina ya pande mbili, baina ya Jamhuri, baina ya Zanzibar na baina ya Tanzania bara. Mheshimiwa Spika, nimeanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jana tulikuwa tuna kongamano pale Na kongamano hili lilikuwa ni kuadhimisha miaka 57 ya Muungano. Lakini yeye mwenyewe alikuwa ni shahidi. Mheshimiwa Spika, hatutarajii na sio matarajio kwamba wazee ndio watatangulia, sisi vijana tutabakia, lakini hata hilo linawezekana. Wazee wanaweza wakatangulia, vijana tukabakia, au vijana tukatangulia na wazee wakatangulia. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna kitu ambacho kinanisikitisha sana. Leo nchi hii vijana wapo wengi sana, lakini kama utaenda kumsimamisha vijana 10 katika vijana 10 umsimamishe vijana watano wa kuelezea historia au wa kuambia unaofahamu nini Muungano, Mheshimiwa Spika, is so bad, hawawezi kukuelezea historia ya Muungano. Na kwa mantiki hii sasa, Mheshimiwa Spika, naomba uniongezee dakika moja. Kwa mantiki hii Mheshimiwa Spika, nilikuwa namuomba sana Mheshimiwa Waziri, mbali ya kazi nyingi ambazo wanaendelea kuzifanya, waandae mpango maalum wa kuweza kuwasaidia vijana wetu ili waweze kufahamu Muungano vizuri. Waswahili wanasema unachokijua ndio unaweza kukifafanua, na ndio maana minong'ono mingi inakuwa huko. Muda mwingine watu wanafata mkumbo, vijana wanafata mkumbo, maana yake kuna kero za Muungano, kuna faida za Muungano, hawaelewi. Kero zilikuwepo, lakini nyingine zilishachanganuliwa. Lakini kama watakuwa wanaelewa, wanauelewa wa kutosha, itawasaidia wao sasa kusimama na kuweza kujenga hoja. Kweli tuna Muungano, lakini kero zilikuwa hizi na faida ziko hizi. Mheshimiwa Spika, mimi naomba sana Mheshimiwa Waziri, kama vijana wanasimamishwa kule mashuleni, tunafanya debate za mada nyingine na sijui mada nyingine, hata na hii iwe miongoni ya ajenda kuweza kuipeleka mashuleni ili iweze kuwasaidia vijana wetu waweze kujua Muungano ni nini na kuweza kusimamia na kuweza kuyalinda. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Latifa Juakali, mzuri. Waheshimiwa wabunge, nimesimama kuwapa tangazo kidogo, maana tangazo hili muhimu sana. Wengi wenu mmekuwa mkiniuliza hivi, mbona siku zinaenda Mheshimiwa Waziri Mkuu hatuelewielewi kuhusu futari ya Waziri Mkuu. Sasa naomba niwaambie kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu anawaalika kwa futari ambayo sasa nawaomba msiandae majumbani kwenu. Lini tena? Kesho. Baada ya kuhitimisha hoja ya kesho jioni, basi futari ya Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa hapa katika viwanja vyetu. Mbona niwatangazie mapema kusudi msiandae. Yaani hilo kama unaandaa andaa daku, lakini futari usiandae nyumbani Mheshimiwa. Nadhani tumeelewana katika hilo. Na Mheshimiwa Gwajima unakaribishwa pia. Natangaza futari ya Waziri Mkuu, ananiuliza naye spika lini? Tunakwenda kwa utaratibu, ngoja aanze Waziri Mkuu kwanza. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa heshima hiyo, na kwa kweli kesho, basi kesho jioni mje hijabu, kanzu kwa wingi, session ya jioni. Asante sana. Anastasia Wambura nishakutaja, alafu Maalim Musa Hassan Musa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia jioni hii. Mheshimiwa Spika, nimeomba maalum kwa ajili ya wananchi wa kata ya Mayanga katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara, na ni kuhusu malalamiko makubwa ambayo yanatokana na uchafuzi wa mazingira unaotokana na kiwanda cha sementi cha Dangote. Mheshimiwa Spika, nitaenda moja kwa moja, labda kama muda utaruhusu basi naweza nikaongea jambo jingine. Kwa Mheshimiwa Spika, ni malalamiko ya muda mrefu, na kwa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba hata NEMC walishawahi kufika Dangote pale na waliwaandikia barua ili kusudi waweze kurekebisha hiyo hali. Na kiwanda hiki cha Dangote ni kiwanda ambacho kipo katika kata ya Mayanga, halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Na mwanzoni wakati kinajengwa hiki kiwanda tuliambiwa kwamba kitakuwepo na mekanizmu ambayo itakuwa Inazuia zile pollutants kufika kwenye mazingira ya wananchi. Na bahati mbaya sasa, mwanzoni kilipoanza tukawa tunapata taarifa kwamba usiku, nyakati za usiku unatoka moshi na vumbi jingi sana. Tena wanasubiri nyakati za usiku ndipo hali hii inatokea. Lakini imeendelea hivyo na baadaye sasa tunaona sasa hata mchana hali hii inajitokeza. Kwa hiyo sasa NEMC kwa taarifa hizo ni kwamba wameshapeleka barua Dangote, lakini mpaka sasa bado hali ni ile ile. Na kwa bahati mbaya ni kwamba wananchi wanapoona hali inazidi kuendelea wanaamua kwenda pale Dangote ili kusudi waonane na uongozi. Lakini bahati mbaya tena zaidi ni kwamba wanazuiliwa getini, hawawezi kuonana na uongozi. Kwa hiyo ni ombi langu Mheshimiwa Spika kwamba Waziri Jafo pengine na naibu wake walifanyie kazi hili, wafike pale waonane na wananchi ili kusudi waweze kuwaeleza hali halisi. Lakini ningeomba zaidi sana hatua za haraka zichukuliwe ili kusudi kuweza kunusuru mazingira haya ambayo yanachafuliwa. Kwa kweli Mheshimiwa Spika, hali ni mbaya sana. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa muda unaruhusu, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kupata nafasi ya kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa katiba. Lakini Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana kwamba jana tumesikia ametoa msamaha kwa wafungwa 5,000 na hii ina implication kwenye mazingira ya magereza. Kwa hiyo tumpongeze sana kwa sababu wafungwa wanaposongamana magerezani inaharibu pia mazingira ya magerezani na kuharibu pia afya zao. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunampongeza kwa kufanya jambo hili. Mheshimiwa Spika, nimpongeze pia.
Waheshimiwa wabunge, Wambura anasema Mheshimiwa amesamehe wafungwa, sio wale waliofungwa juzi pale uwanja wa Benjamin Mkapa, hapana, wafungwa. Mheshimiwa Wambura, endelea, alikuwa anasisitiza kuhusu unachokisema Mheshimiwa.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kutoa ufafanuzi. Ni kweli wengine wasingeweza kunielewa. Kwa hiyo nichukue pia nafasi hii kumpongeza sana Dr. Philip Mpango kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa makamu wa rais na kupita kwa kupitishwa kwa kura nyingi sana na bunge lako tukufu. Lakini vile vile nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Jafo na naibu wake. Tumewaona wakipita katika maeneo ya machimbo na kusisitiza hali ya kuzuia uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo naomba waendelee na kasi hiyo. Lakini kama muda upo Mheshimiwa Spika, nizungumzie kidogo kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi ambapo tunaona sasa hivi mafuriko yanatokea mara kwa mara, wakati mwingine pia madaraja, barabara zinakatika. Nitoe mapendekezo kwa serikali. Mipango miji. Tumezoea kuona wenzetu wa mipango miji wanatandika jamvi la viwanja. Inaweza ikatoka wilaya moja hadi nyingine, hakuna nafasi hapo katikati ya kuruhusu water sinks. Kwa hiyo mimi nipendekeze kwamba wanapopanga mipango miji na kukata viwanja, basi wawe na tabia sasa ya kuona kwamba mazingira yanaweza mafuriko yanaweza yakatokea. Kwa hiyo waache sehemu ambazo mvua zikinyesha zitapokea maji, kwa sababu sehemu kubwa itakuwa imefunikwa na mapaa ya nyumba. Lakini vile vile kwenye upande wa miundombinu tubadilishe sasa standards, tuongeze viwango vya barabara zetu, viwango vya madaraja ili kusudi yaweze kuwa imara kuhimili mafuriko. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Anastasia Wambura. Mheshimiwa Maalim Musa Hassan Musa.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi nami nikachangia hotuba ya wizara ambayo imewasilishwa asubuhi hii. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ya maoni yake na uoni wake na maneno yake. Mheshimiwa Samia amenikosha sana kusema kwamba yeye na hayati Magufuli ni kitu hiki, kitu kimoja. Hii ni kuonyesha kwamba ile shughuli ambayo alikuwa anaifanya basi yeye ataiendeleza, na kwa kweli Yote ni mema. Sasa Mheshimiwa Spika, jana tu nilimsikia makamu wa rais anasema kwamba hana msamaha na mtu yoyote ambaye atachezea muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nataka nimseme waziri, na namsema kwa nia njema kabisa. Muda mfupi tu kuteuliwa Waziri Jafo, tayari amefanya ziara Zanzibar. Waheshimiwa wabunge, sisi tulikuwa tuna kitu choyo tunapoambiwa huyu ni mbunge pia ni diwani katika halmashauri yake. Kitu hichi kwetu hakipo. Athari yake ni nini? Mbunge anashindwa kushiriki kuona miradi ya maendeleo ndani ya jimbo lake, ile iko kwenye halmashauri na anayeshiriki pale ni diwani basi. Sasa katika kuweka mambo haya kuwa mema, tulitizame hilo. Kwa upande wa kwetu kule tutafanya hivyo, lakini kwa sababu itakuwa ni sheria, basi na hapa najaribu kuwachombeza waheshimiwa wabunge tufanye hivyo. Lakini kama hilo halitoshi, Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, tunapozungumza suala la muungano, tumekubaliana wote kwamba muungano ni tunu ya nchi yetu. Na muungano huu tunapoita Tanzania, chanzo chake ni Tanganyika na Zanzibar. Bila Zanzibar kulikuwa hakuna neno Tanzania. Sasa neno Tanzania ni tunu na lazima tulidumishe lidumu. Lakini cha msingi, Zanzibar imetoka wapi? Zanzibar huru imetoka kwenye mapinduzi ya tarehe 12 Januari 64. Ukienda ndani Zanzibar imetokana na nani? Mheshimiwa Spika, Wazanzibari watatu, Karume, Thabiti Kombo, Hamidi Ameri, na mwingine anatiliwa kwamba yuko upande mmoja bara mmoja Zanzibar. Lakini waliobakia wote ni watu kutoka bara. Hizi tofauti zinatoka wapi? Waliofanya mapinduzi pale, kuna mtu anaitwa Eddington Kisasi, Mchaga, Hamis Darwesh, mtu wa Songea, na Tepe, mtu wa Kusini Lindi. Hao ndio waliofanya mapinduzi ya Zanzibar na ikawa Zanzibar huru. Na muungano umekuja kwa Zanzibar huru, imeshakuwa huru na Tanganyika, ndio tukapata neno Tanzania. Sasa vijana wenzangu, mara mimi bado kijana, nataka niwaambie kama wazee wetu walifanya jitihada hiyo, na nilikwisha sema kwenye bunge hili kwamba barua imetoka tarehe 22 Aprili kwa mzee Lusinde ambaye yuko Dodoma, marehemu, Mungu amlaze mahali pema, na mzee Moyo, wote wameshatangulia. Wale kama ndio wameanzisha muungano, sisi kwetu ni kuendeleza. Sasa hii tofauti, huyu Mzanzibari, huyu nani. Sasa sote hapa tuna jina moja, wa Tanzania. Mzanzibari bwana au Muunguja na Mpemba ilikuwa pale miaka 64 baada ya nyuma ya 64. Sasa sote ni Watanzania, tumeungana, tuko katika nchi moja. Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo nataka kumwambia ndugu yangu Jafo, hebu atufanyie utaratibu katika uratibu wake wa mfuko wa jimbo. Wenzetu bara wameshamaliza kutumia hela ya mfuko wa jimbo. Sisi Zanzibar imetoka juzi baada ya yeye kwenda, inazunguka sana. Hebu tuandaeni utaratibu wa kwamba ule mfuko unapotoka sisi tuwe Zanzibar pale tufanyie kazi, lakini mfuko umetoka juzi, sisi tuko bungeni miezi 6, ni miezi 3. Ukimuuliza mbunge wa mainland huku atakwambia tayari amemaliza miradi yake. Sisi tuko hapa, shughuli yenyewe bado, wengi wetu hatujaipokea. Mheshimiwa Spika, huu muda wa leo ni sawa. Nakushukuru sana, naunga mkono hoja. Asante.
Asante sana kwa mchango wako mzuri Mheshimiwa Mwalimu Musa. Mwisho basi nimpe kutoka Pemba Mheshimiwa Mariam Azan Mwinyi, viti maalum Pemba.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii ambayo ni nafasi ya upendeleo hasa kutoka Pemba kwa kuchangia hotuba ya Wizara ya Muungano.
Wizara ya Muungano, mimi hasa najikita katika mazingira. Serikali ya Jamhuri ya Muungano imetoa mwongozo kufanya vikao katika taasisi mbili kutoka Zanzibar na kutoka Tanzania Bara. Ili vikao hivi viweze kuleta tija kwa Watanzania wote. Lakini sasa tatizo ni hili ambalo vikao vinachelewa sana kufanywa katika serikali zetu hizi mbili. Vikao hivi vitasaidia kujadili pamoja mambo mengi na fursa nyingi za Tanzania Bara na Tanzania Zanzibar, hasa kwenye miradi ya mazingira. Pia kuwe na mashirikiano ya kupatiwa taarifa ya Tanzania Bara na Tanzania Zanzibar, vipi inanufaika katika mikataba ya mazingira inayoridhia, ili taarifa hizo ziweze kuwasaidia wananchi wa Tanzania yote, Tanzania Zanzibar na Tanzania Bara. Wananchi hao waweze kufahamu fursa ambazo serikali zetu zinaimarisha muungano kwenye sekta ya mazingira, kwa sababu mazingira ni muhimu sana. Tunamwomba Mheshimiwa Waziri katika wizara hii alichukulie kuwa ni muhimu sana katika sekta hiyo ya kufanya vikao na kutoa taarifa katika nchi yetu ya Tanzania Bara na Tanzania visiwani, ili muungano huu uzidi kudumu na kuimarishwa. Asante sana, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Mariam Azan Mwinyi, tunakushukuru sana kwa mchango wako mzuri. Basi ukienda utusalimie Faida Bakari huko. Sasa moja kwa moja nimuite Mheshimiwa Naibu Waziri. Ukitaka unaweza kuchangia hata hapo hapo tu, una dakika 10. Alafu tumwachie.
Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii ya kutoa mawili matatu kwa zile hoja ambazo zimetolewa na waheshimiwa wabunge, lakini pia niwashukuru sana wale wote waliochangia katika mada hizi mbili, swala la muungano na mazingira kwenye ofisi yetu hii. Nawashukuru sana kwa michango yenu mizuri. Lakini kwa kuwa muda sio rafiki, naomba kwa ruhusa yako Mheshimiwa Spika niende tu moja kwa moja kwa hoja baadhi ambazo zimetolewa na wabunge hasa kuhusu muungano. Hoja ya kwanza, muungano umetimiza miaka 57 ambayo imetolewa na Mheshimiwa Hadija Hassan Aboud. Pongezi zimepokelewa. Aidha, serikali ya SMZ na serikali ya SMT zinaendelea na jitihada za kutatua changamoto 10 za muungano zilizobakia ambazo 15 tayari zimeshapatiwa ufumbuzi. Hoja yake ya pili ni ushauri. Ametoa ushauri kuhusu kuimarisha na kudumisha muungano. Ushauri umepokelewa. Aidha, serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi zimewekwa masuala hayo ya muungano kwa nia moja. Vipaumbele vyake hivyo ni serikali zote mbili kushirikiana katika kuzipatia ufumbuzi hizi 10 zilizobakia. Mheshimiwa Spika, hoja ambayo ametoa Mheshimiwa Bakar Hamad Bakari kuenzi muungano ni pamoja na kuwezesha viongozi wa muungano huu, mfano Dr. Omar Al Juma. Maoni yamepokelewa. Aidha, serikali italifanyia kazi suala hili. Hoja nyingine ambayo ametoa Mheshimiwa Kasim Hassan Haji ni kuhusu muungano wa taasisi zetu za Zanzibar na zile za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama vile TBS na ZBS kule Zanzibar. Suala hili, ushauri huu tumeuchukua kwa mikono miwili na hatua zimeanza huko nyuma, kwa sababu mwenyewe nilikuwepo ZBS, tumeshakaa vikao tofauti mbalimbali kujadili suala hili hapa. Kwa ushauri umechukuliwa na tutaufanyia kazi. Mheshimiwa Spika, pia ipo hoja ya Mheshimiwa Mwanahamisi Kassim Saidi ambaye hoja yake alikuwa anatoa pongezi. Pongezi hizo zimechukuliwa na zimezingatiwa na tutazifanyia kazi kwa kadiri inavyowezekana. Hoja nyingine ya Mheshimiwa Mwanahamisi ilikuwa zaidi nayo ni pongezi tu kwa Jamhuri ya Muungano na kudumisha muungano wetu wa Tanzania. Mheshimiwa Abdul Karim Hala Mlenge, mbunge viti maalum Abdul Karim, pongezi zimepokelewa na tutazifanyia kazi. Suala linaloshughulikiwa na kamati ya pamoja ya SMZ na ya SMT zinashughulikiwa masuala ya muungano. Baada ya kukamilika, serikali itatoa taarifa kuhusu jambo hilo. Mheshimiwa, ipo hoja ya Mheshimiwa Omar Ali Omar, ofisi ya amesema tu elimu ya juu, sana sana alizungumzia suala la mitaala kwamba hakuna mlingano mzuri kati ya mtaala unaotumika Zanzibar na ambao unatumika Tanzania bara. Suala hili tumelichukua na tutalifanyia kazi, tutafuatilia kwa kadiri inavyowezekana ili tuweze kulinganisha mitaala yetu hiyo, ili kusudi tija na mafanikio ya wanafunzi wetu yawe yanalingana. Mheshimiwa Spika, baada ya summary hiyo ambayo imetolewa na waheshimiwa wabunge katika bunge lako hili tukufu, naomba tu niseme zipo changamoto 15 ambazo zimeshapatiwa ufumbuzi na zimebakia changamoto 10, nazo kwa hakika karibuni kadiri vikao vitakavyokaliwa na serikali ufumbuzi wake vitapatikana moja baada ya nyingine. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumze mambo mawili pia kuhusu muungano. Mheshimiwa Spika, katika kipindi ambacho muungano unahitajiwa ama unahitajika zaidi Tanzania ni kipindi hiki. Hii ni kwa sababu wapo maadui wengi wenye macho mabaya na makali wanaotazama vibaya muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kipindi ambacho kinahitajika ni hiki, kwa sababu hata wahenga wanasema umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Na siku zote kondoo hula nyama, yani mbwa mwitu hula nyama ya kondoo alojitenga. Lakini jambo la pili, tuachane na wale watu ambao wana mawazo mgando ama fikra ngando kuhusu suala la muungano, kwani hata ingekuwa ile tarehe 26 Aprili ya mwaka 64 wangeulizwa kuhusu muungano, basi wangejibu hayo hayo kwamba kwao muungano usingefaa. Mheshimiwa Spika, naomba niombe kwa waheshimiwa wabunge na wananchi kwa jumla mambo mawili tu. Jambo la kwanza, kwa kuwa wapo watu wenye ujauzito wa mawazo kuhusu muungano, naomba tuwe madaktari wazuri sana wa kuwafanyia tiba, upasuaji taratibu kabisa, ili wajifungue salama, wawe wanajua nini dhana ya muungano. Lakini jambo la pili ambalo naomba ni wale watu wenye digrii zao, maarifa yao makubwa, ambayo maarifa yao tunatarajia yabakie ndani ya ubongo wao, lakini kwa bahati mbaya maarifa hayo wanayahamisha na kuyapeleka kwenye matumbo yao, ili kusudi kubomoa mwelekeo wa Jamhuri ya Muungano. Naomba watu hawa tuwaelimishe na naamini wataelimika inshallah. Baada ya hayo, Mheshimiwa Spika, naomba nitoe shukrani kubwa kwa familia yangu ambayo tulikesha pamoja katika kuandaa haya, lakini pili nitoe shukrani kubwa sana kwa wapiga kura wangu wa jimbo la Kojani kwa kuniwezesha kufika hapa leo. Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Chande.
Sasa nikuite Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Selemani Said Jafo, karibu sana uhitimishe hoja yako ili tuifanyie maamuzi. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Mheshimiwa Spika, kwanza awali ya yote naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Mola ambaye ameniwezesha kuweza kuwasilisha hotuba hii hapa, lakini hali kadhalika kusikiliza hoja za wabunge, lakini pia kunipa uhai na afya njema. Mheshimiwa Spika, jambo hilo ni kubwa sana kwangu na hakika Mwenyezi Mungu, asante sana Mwenyezi Mungu wangu. Mheshimiwa Spika, ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini kunipa dhamana ya kuhudumu katika ofisi hii. Lakini mshukuru Makamu wa Rais Dr. Isidori Mpango kwa maelekezo yake. Lakini kubwa zaidi naomba nimshukuru kwa dhati Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Majaliwa kwa maelekezo yake. Mheshimiwa Majaliwa ni mwalimu. Naomba niwaambie kazi yake, professional yake ni mwalimu, lakini ni mwalimu wa kufundisha kweli kweli. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana sana sana. Mheshimiwa Spika, lakini kushukuru wewe kwa sababu umenipa fursa, nimeweza kutoa hoja hapa, lakini saa hizi kuweza kuhitimisha hoja yangu pamoja na bunge lako tukufu, na kushukuru sana. Mheshimiwa Spika, naomba kupeleka shukrani za dhati kwa wazazi wangu, baba yangu Mzee Saidi Ali Jafo marehemu, Mwenyezi Mungu ampatie pepo njema huko alipo, lakini mamangu mzazi Hadija binti Mwalimu Madega kwa malezi mazuri sana ya kila siku kuhakikisha kijana wao nafanya kazi kwa uadilifu. Ningelipenda kuchukua fursa hii kuishukuru sana familia yangu, watoto wangu na wake zangu wapenzi sana na wapenda mno. Mheshimiwa Spika, najua wakati mwingine wananimisi sana, lakini kwa ajili ya jukumu la kifamilia na taifa letu ili liweze kusonga mbele.
Jamani, makofi yawe ya nia njema hayo. Wangapi? Na mmoja wake zake ni dada yangu, kwa hiyo shemeji yangu huyu bwana.
Mheshimiwa Spika, napenda kumshukuru sana naibu wangu Hamadi Hassan Chande kwa kazi kubwa ya kushirikiana, ambapo tumefanya kazi kubwa kwa pamoja katika kipindi kifupi cha kuhakikisha hotuba hii inafika hapa. Lakini nimshukuru katibu mkuu wangu sana mamangu Mary Maganga kwa kazi kubwa, naibu katibu mkuu ndugu yangu Mohamed Abdullah Hamis, lakini Profesa Asnat ambao yeye ndio mwenyekiti wetu wa bodi ya wakurugenzi katika Baraza la Hifadhi ya Mazingira, lakini Dr. Samuel Mafungwa ambao huyu ni mtendaji mkuu wa NEMC. Niwashukuru sana watendaji wote katika ofisi ya makamu wa rais kwa kazi kubwa wanayofanya. Hakika mmefanya kazi kubwa sana ya kujituma kipindi chote. Nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru kamati zangu za bunge zile mbili zilizofanya kazi kubwa sana, kamati ya sheria na kamati ya viwanda, biashara na mazingira. Lakini washukuru wabunge wote waliochangia hapa ndani kwa michango yao mizuri sana. Mheshimiwa Spika, wabunge wamekuwa mstari wa mbele kutusaidia sana, kutuelekeza na kutushauri mambo mbalimbali. Hakika wabunge tunawashukuru sana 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 kwa michango yenu mizuri. Na Mheshimiwa Spika, hoja yetu hii ni kushukuru wewe kwa sababu japo muda umekuwa mfupi, lakini nimepata wabunge wachangiaji kwa maneno takriban 26 na mmoja amechangia kwa maandishi. Hii ina maana kana kwamba onekana umetumia umahiri mkubwa sana kuhakikisha ndani ya muda mfupi wabunge wanapata fursa ya kuweza kuchangia hoja hii. Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana naibu wangu, ameweza kutoa ufafanuzi katika maeneo mbalimbali, hasa katika maeneo ya Muungano, na hakika niseme kwamba kwa ujumla tumepokea maoni yote ya wajumbe na wabunge wa bunge hili, na sisi jukumu letu kubwa sana ni kwenda kutekeleza kwa nguvu zote. Na bahati nzuri naomba niwahakikishie, sisi wengine tutakuwa hatulali katika ajenda hii. Tutahakikisha eneo la Muungano na mazingira tunaenda kuweka legacy kama tulivyoweka huko nyuma katika maeneo mengine. Hili ni jukumu letu kubwa, tunaenda kulifanya kwa nguvu zote. Tumeweza kuona kwamba kulikuwa na swala zima la hoja kwamba hospitali kuna swala zima la mikataba mingine inashindwa kusainiwa. Tumeichukua hoja hii, lakini naomba niwajulishe kwamba katika ule upande wa hospitali ya Mnazi Mmoja na ujenzi wa barabara ya Chake Chake mpaka Wete kule Pemba, tayari jambo hili limeshafanywa kazi. Lakini waambie waheshimiwa wabunge, licha haya mawili tayari yameshafanywa kazi, lakini yote yaliyokuwa pending tutahakikisha, na ndio maana nimefanya ziara mara mbili kule Zanzibar tayari kuhakikisha mambo yote yako pending tunayafanyia kazi. Naomba muwe na imani ya kutosha kwamba tutaenda kushughulikia changamoto zote za Muungano ambao tunajua kwamba hili jambo litaweza kutatua matatizo ya wananchi.
Lakini ilikuwa swala zima la mfuko ule wa TASAF. Niwashukuru wabunge wote wa Zanzibar. Na juzi juzi nilikuwa natembelea miradi kule Zanzibar, hasa miradi ya TASAF. Kwa kweli miradi ya TASAF ya Zanzibar imefanya vizuri sana, hasa katika upande wa majengo ya shule za sekondari na shule za msingi, lakini hali kadhalika vituo vya afya. Na mimi jukumu langu kubwa, naomba niwahakikishie wabunge mliokuwa mnatoka upande wa Zanzibar, katika upande wa miradi hii inayoelekea upande wa Zanzibar tutakuja kuisimamia kwa nguvu zote, na miongoni mwa ziara yangu nitakuja kuifanya ni kutembelea miradi yote ya Muungano sambamba na miradi yote ya mifuko ya jimbo ambayo fedha zimepelekwa kwa ajili ya mfuko wa jimbo. Na hili nitaomba wabunge tushirikiane kwa pamoja, nitapokuja kule nitawajulisha tuweze kukagua miradi yetu yote ya mfuko wa jimbo iliyokuwa hapo upande wa Zanzibar. Na ndio maana katika utekelezaji wa eneo hilo sasa hivi kiwango cha fedha kimeongezeka sasa kutoka shilingi bilioni 12 sasa Zanzibar katika kipindi tunachofuata kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali yenye changamoto itapata takriban shilingi bilioni 36.7. Kwa hiyo maeneo yote yenye changamoto tutahakikisha kwamba tunaenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo zile sheria ndugu yangu ulizozungumza zote kwa kadri iwezekanavyo tutaenda kuzifanyia kazi. Lakini katika swala zima la mfuko wa pamoja ni miongoni mwa kero au changamoto za Muungano tutaenda kuzifanyia kazi. Kwa hiyo ndugu zangu wabunge, naomba tuwe na subira tu katika maeneo hayo yote, tutaenda kuyafanyia kazi kwa kadiri itakavyowezekana. Na katika upande wa mazingira niwashukuru sana wabunge wote, mmejadili kwa kina ajenda ya mazingira, na hasa Mheshimiwa Spika nikushukuru sana ulipozungumza swala zima ya ile mifuko mitatu ambayo ingeweza kutatua changamoto ya kimazingira. Ni kweli mifuko hii ipo, na bahati nzuri nchi mbalimbali wanatumia fursa hii ya mifuko hii, wanatumia, wanapata mafanikio makubwa sana. Na nikushukuru sana mbunge, mchango wako mkubwa sana. Jambo hili tumelichukua kwa umoja wetu wote, tutaenda kulifanyia kazi. Na hata hivyo juhudi kubwa iliyofanyika mpaka hivi sasa kupitia NEMC na wizarani hapa tumeshaanza kupata miradi mipya hivi sasa. Takribani tumesha source fedha zaidi ya shilingi za dola ya Kimarekani milioni 26,900,646. Hii ni kazi tayari imeshaanza kufanyika, na nimetoa maelekezo kwa watendaji wangu pale. Nimewaambia sitaki watendaji wanaokaa bure bure, nataka watendaji wanaofanya resource mobilization. Nia yetu ni nini? Twende kupambana na swala zima la mabadiliko ya tabia nchi, na eneo hili tutaenda kulifanyia kazi kwa nguvu zote. Na hata hivyo, Mheshimiwa Spika, nitaomba sana wenzangu wa Wizara ya Fedha, kama ulivyosema, tutashirikiana kwa karibu. Vile vikwazo vyote ambavyo vilikuwa ni changamoto, kwa pamoja kama serikali tutahakikisha swala zima la fedha zinazoingia basi ziweze kwenda kutekeleza miradi kama ilivyokusudiwa. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, aminini kwamba kipindi hichi tutahakikisha kwamba tunaenda kutekeleza utaratibu mzuri wa kwanza kupatikana fedha, la pili lakini kuhakikisha zile fedha zinazopatikana lazima ziende zikatekeleze miradi ya maendeleo. Hili ni jukumu letu kubwa, tutaenda kulifanyia kazi. Mheshimiwa Spika, katika swala zima la mabadiliko ya tabia nchi tuseme kwamba tumejipanga, na hasa maeneo ya fukwe ambayo sehemu zingine zimekatika, na ndio maana pale ofisi ya makamu wa rais imeanza kazi pale eneo la Dar es Salaam, eneo la barabara ya Barack Obama. Lakini hata hivyo kuna kazi kubwa itaendelea kufanyika kule Pangani Tanga na maeneo mbalimbali, hasa upande wa Zanzibar ambao tumezungumza wazi kwamba kuna maeneo mengine yanamomonyoka. Kwa hiyo ni jukumu letu kubwa kuhakikisha kwamba tunafanya kila liwezekanalo maeneo hasa yenye changamoto ya kimazingira twende tukalishughulikie. Kuna yale maeneo ambayo yalizungumzwa wazi kwamba kuna baadhi ya maeneo hasa maeneo ya visiwa ambao viko hatarini katika kuzama, na hili hatulitarajii na tunaomba Mwenyezi Mungu atuepushe katika hilo. Kiwango cha maji kimeongezeka kweli katika bahari, lakini kupitia ofisi yetu tutajitahidi kufanya kila liwezekanalo kuhakikisha kupitia mifuko hii mitatu jinsi gani tunaweza kupata fedha za kusaidia maeneo yenye changamoto. Hili ndio jukumu letu kubwa, tutaendelea kulifanya. Na hii nipende kusema kwamba ushauri wa kamati kama ulivyoshauri, kama kwa ujumla wake tumesema kwamba tutajitahidi sana katika kuhakikisha kwamba tunafanyia kazi maeneo haya yote kwa ujumla wake, kwa lengo kubwa ni kwamba wananchi wa maeneo ya Tanzania yote waweze kupata fursa za kuona kwamba serikali yao imeweza kuwahudumia kwa kadiri ilivyoweza. Lakini kuna mambo mengi yamejitokeza, na mambo haya imeonekana ni swala la elimu. Ni kweli elimu ni changamoto, lakini katika maeneo yote mawili, upande wa muungano kuelewa, lakini upande wa mazingira. Na ndio maana watu waliofuatilia jana tukio la jana, tulifanya lile makusudi. Lengo letu ni kwamba tuweze kutumia rasilimali chache katika upelekaji wa elimu. Tumeanza mwaka huu, tumeweza kutoa elimu katika utaratibu wa kongamano, lakini hata hivyo lengo letu kubwa ni kuhakikisha elimu hii tunaianza kuipandikiza kwa watoto wetu wa shule za msingi na shule za sekondari. Ndio maana nimeelekeza katika ofisi yetu swala zima la muungano Tunaenda kuendesha mashindano ya insha kwa wanafunzi wa shule za msingi na shule za sekondari. Na hao wanafunzi watakaofanya vizuri, lengo letu ni kwamba tuwape zawadi nzuri. Lengo kubwa ni kwamba kupitia insha itasaidia sana kuweka knowledge ya watoto. Swala zima kuelewa swala zima la muungano. Lazima mpango kabambe wa ajenda ya kuhakikisha kwamba swala la mazingira, wabunge wote mnaojadili swala la mazingira, ni kweli tatizo la mazingira ni kubwa mno, lakini jambo hili lazima awareness iwe ya kutosha, lakini tuwe na jinsi gani mkakati wa kutosha kila mmoja wetu aweze kushiriki. Ndio maana kupitia ofisi yetu mwaka huu nimezungumza katika hotuba yangu, mnamo tarehe 5 mwezi wa 6 Tanzania tunaenda kufanya kitu cha kwanza ambacho hakijawahi kufanyika nchini mwetu. Hili ni jambo gani? Tunaenda kuyagrupu yale mambo yote mliyozungumza humu katika jambo moja inaita kampeni kabambe ya kimazingira ndani ya Tanzania. Kampeni hiyo hatuachi mtu. Kampeni hiyo tunaenda kuishindanisha mikoa kwa viashiria vyote tutakaviweka: mifuko ya plastiki, upandaji wa miti, utengenezaji usafi. Kwa hiyo mikoa yote itashindana. Tutashindanisha halmashauri za miji yote, majiji yote, halmashauri za wilaya, tutashindanisha kata mpaka mitaa mpaka vijiji. Na tutataka tuwape wabunge tuzo, mbunge ambayo kijiji chake kilikuwa cha kwanza Tanzania. Hii ni kampeni kabambe ambayo tunaenda kuifanya Tanzania. Lakini tunaenda kuzishindanisha wizara zote, wizara ya Jenista Mhagama na wizara ya Lukuvi, yupi katika eneo lake alitunza mazingira mazuri. Kwa hiyo wizara zote zitashindana, taasisi zote za serikali zitashindana, taasisi za private sector zote. Hii ni kampeni kabambe. Mheshimiwa Spika, tunaenda kushindanisha hoteli zote kuanzia 1 star to 5 star mpaka guest house, ipi ilitunza mazingira mazuri. Mheshimiwa Spika, tunaenda kushindanisha vyuo vikuu vyote Tanzania. Ni chuo gani kilikuwa the best ndani ya Tanzania katika utunzaji wa mazingira? Tunaenda kushindanisha vyuo vya kati vyote vilivyoweza kutunza mazingira mazuri. Tunaenda kushindanisha shule za sekondari na shule za msingi, hospitali za rufaa za mikoa, za wilaya, vituo vya afya mpaka nani. Katika upande huu wa elimu na upande wa afya, watakaoshinda tunawapa special bonus. Na Mheshimiwa Spika, naomba niwaambie wabunge, zile shule za sekondari zitakazoshinda tumekusudia tuwape magari maalumu ya shule, shule 10 bora tunaenda kuzitafuta. Kwa hiyo wabunge, kazi kwenu. Tunataka tuwashangilie wabunge 10 ambao shule zao 10 zimepata magari hapa hapa bungeni. Jambo hili tunataka tulifanye, Mheshimiwa Spika. Hii ni kampeni kabambe. Lakini tunaenda kushindanisha migodi yote, ipi inatiririsha maji ya sumu kuharibu afya ya wananchi. Kwa hiyo tunaenda kushindanisha migodi yote, na hali kadhalika tunaenda kushindanisha hifadhi zetu zote. Tunataka tupate hifadhi bora. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba niwaambie maeneo hayo yote, na tutapata zaidi ya washindi 152. Washindi hao tutawapeleka kwa ajili ya local tourism. Tutawafanya kuwapeleka katika hifadhi mojawapo ya kitalii, wakiwapo wabunge maeneo yao yaliyoshinda. Hii yote itakuwa ni special kazi ya wizara hii. Mheshimiwa Spika, katika kampeni hii tutaenda kufanya jambo lingine kubwa katika kampeni kabambe, swala zima la upandaji wa miti ya matunda katika taasisi zote. Tunaenda ku add value katika agenda ya nutrition katika taifa letu. Na nimesema hapa mwanzo kwamba katika zile shule zinazoshinda, licha ya upatikanaji wa magari ya shule, tutaenda kuwapa swala zima la madawati na vifaa vya kujifundishia katika maeneo yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, haya yote waliojadili wabunge, haya yako katika kampeni kabambe ya kimazingira ambayo Tanzania tutaiendesha mpaka 2025 kitaeleweka ndani ya Tanzania. Na Mheshimiwa Spika, nini dhamira yetu? Tunataka tuone kwamba wageni wanapokuja waseme barani Afrika miongoni mwa nchi iliyotunza mazingira ni Tanzania. Tunataka tusubutu kufanya hivyo. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, haya yote mliyojadili ndugu zangu, naomba yapo. Na tarehe 5 mwezi wa 6 tutawaalika wabunge wote katika swala zima la uzinduzi wa hiyo kampeni kabambe. Kampeni hii itakuwa na mabalozi maalum wakiwepo na wabunge. Tutawachagua wabunge wawili watakuwa mahiri, sijajua ni nani atakuwa, Aidha Esther Bulaya ama ni nani, sijajua ni nani. Hao wabunge wawili na Kunambi pale anapiga debe. Kwa hiyo tutapata wabunge wawili, hao ni balozi, lakini tutawachukua vijana wasanii wenye ushawishi mkubwa katika jamii kuwa mabalozi wetu katika swala zima kampeni ya mazingira. Tutakuwa na watu ambao kutoka private sector ambao wana uwanda mpana wa kimazingira kushirikiana na serikali katika ajenda hili moja. Tunataka tuweke katika East Africa Community Tanzania, tunataka tuwe ikiwezekana watu wa mfano, tunaopigiwa mfano katika upande wa mazingira. Mheshimiwa Spika, haya niliyozungumza Yote ndio maana nimesema hoja zote hizi, ndugu zangu, naomba niwaambie wabunge, zote tumezijaza. Mlisema mambo ya NEMC, ni kweli Mheshimiwa Spika, NEMC kidogo ilikuwa ni tatizo, lakini nimeanza kazi nao. Nimeanza kazi nao Mheshimiwa Spika, na ndio maana leo hii nimekutanisha wawekezaji wote waliokutana, waliokuwa na changamoto la ile inaitwa TAM, kibali cha mazingira. Watu wengine mpaka walikuwa wanalia pale, wanasema wana miaka 3 hawajapata kibali, na nimetoa maagizo nikasema haiwezekani shemeji yangu kwa mfano Ndugai anataka enda kaweke kituo cha mafuta pale Kongwa, kituo cha mafuta miezi 6 hajapata kibali cha mazingira. Watu wanapata frustration, watu wanataka tu uwekezaji. Kwa hiyo nimetoa maelekezo mahususi Mheshimiwa Spika. Tumeicategorize miradi group A, group B, na hii yote tunataka tuibadilishe nchi yetu. Kwa hiyo Spika, naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge, hapa halali mtu, ni mkiki mkiki mpaka kieleweke. Nataka watu waisome Tanzania ya mfano katika ajenda, kwanza upande wa muungano, lakini upande wa mazingira tunataka tusonge mbele. Mheshimiwa Spika, mwisho nimshukuru sana dadangu Ummy Mwalimu. Mchakato huu wa bajeti katika wizara hii aliuanza yeye. Naomba nimshukuru sana sana sana. Lakini kipekee nimshukuru dadangu Jenista Mhagama. Huyu mama ndugu zangu anapata tabu sana. Kipindi hichi cha bunge, naomba niwaambie, hichi kipindi cha bunge sisemi, lakini kama ndio nyewe wengine mngekuwa mnapiga deshi kila siku, kazi yake iko bize. Hata amani usiku hawezi kupumzika. Naomba nizungumze ukweli. Huyu mama naomba niwaambie, kama kazi hii angepewa ndugu yangu Msukuma ndani ya siku hizi zote tunazokaa hapa, naomba niwaambie, katika yale mambo fulani asingeweza kabisa kwa kazi hiyo. Jenista, Mungu akulipe sana Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Spika, baada haya yote sasa naomba niseme kwamba naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa, hoja imetolewa na imeungwa mkono kweli kweli. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa namna ulivyohitimisha hoja yako na namna ulivyotuhakikishia waheshimiwa wabunge kwamba mambo yataenda. Kama ilivyo ada, ni wahoji kwamba sasa mkubali pokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira kwa mwaka wa fedha 2021 2022. Mnao afiki mseme ndio, wale wasioafiki waseme sio. Wote wameafiki kabisa bajeti hii. Kwa kweli, kwa niaba ya waheshimiwa wabunge niwapongeze sana Ofisi ya Makamu wa Rais kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkifanya. Tukutakia kila la heri Mheshimiwa Waziri kwa bajeti hii kwa mwaka ujao wa fedha na wasaidizi wako wote kuanzia katibu mkuu na timu nzima. Mazingira ni eneo ambalo linahitaji kutazamwa kipekee yake kabisa. Ni moja ya eneo ambalo kama ingekuwa tuna fedha za kutosha za ziada, tungeweza kuweka hela nyingi zaidi kwenye mazingira, kwa sababu ni tatizo kubwa kila mahali, tatizo kabisa. Kama sisi wa mikoa ya Dodoma, Shinyanga, kwenye zawadi zako Mheshimiwa Waziri, sijui kama tutabahatisha, maanake hali yetu ni si nzuri, haipendezi, si Dodoma ile ambayo inatakiwa iwe, kwa sababu juhudi za hifadhi ya mazingira zinatakiwa ziongezeke zaidi na zaidi, na hasa kwanza kuzuia tu uharibifu peke yake tu ni plus kubwa sana kwenye masuala ya mazingira. Kwa hiyo tuko na nyinyi katika jambo hili, tutasaidiana hatua kwa hatua. Mwenyekiti wa bodi ya NEMC, mama yetu profesa, una kazi ya ziada. Hiyo NEMC uliopewa mama ni shughuli. Usije ukakaa kule ukafikiri ni shughuli pevu. Mimi ni mwana mazingira. Nakumbuka wakati ule kwa Mheshimiwa January Makamba ofisi hiyo nilimuita yeye na katibu mkuu, naibu katibu mkuu waliokuwepo na watu wa NEMC ofisini kwangu. Nikazungumza nao sana masuala mbalimbali ambayo NEMC inakalia Mambo hayaendi, haibadiliki. Amekuja Simbachawene, amekuja Umi, sasa tuko waziri, NEMC ni ile ile. Kwa hiyo NEMC ni tatizo. Huo ndio ukweli. Kama alivyosema waziri, mpaka wawekezaji wengine wanatoa machozi. Masharti magumu ya ajabu ajabu. Mimi nawaambia hayo ni mwana mazingira mwenzenu, lakini siridhiki kabisa na utendaji wa kazi wenu. NEMC labda ifumuliwe, labda ndio itakaa sawa sawa, kwa sababu hawasikii. Tumeshakaa nao mpaka huko pembeni one to one sisi wenyewe, jamani, hivi hatuwezi kwenda. Lakini wapi, wakiritimba wanageuza sijui kuwa ni na hivyo, wanaweka mama ni profesa na wewe, wanageuza NEMC kuwa ni faculty ya some university. Kwamba tafuta mtu mtaalamu aandike andiko liende, lirudi, wanasaisha, linarudi, linaenda, wanasaisha tena, alafu wewe unaingia gharama, umtafute huyo sijui nani mwezeshaji, na wao wenyewe NEMC walipie, ndio waje waangalie site yako, waende wasaishe tena. Sasa hii thesis isiyoisha, saisha rudisha, saisha rudisha, mwaka mwaka mwaka. Yaani wamegeuza kabisa NEMC ni academic institution badala ya kuwa ni chombo cha uwezeshaji wa kuhakikisha mambo yanakwenda. Kwa miradi hiyo mikubwa tunaelewa lazima kuwa na miradi ya gesi, miradi ya petroli na mingine inayofanana na hiyo. Tunaelewa ya viwanda vikubwa, hata yenyewe nayo mnajipa span labda miezi 6 mmevuka. Kama mtu anawekeza anawekeza, kama anaacha anaacha. Lakini sijui waheshimiwa wabunge, mnajua nchi hii hata ukitaka kuchimba choo cha nyumbani kwako unatakiwa upate tathmini ya athari ya mazingira. Mnajua kwa sheria ile au hamfahamu? Hata ukitaka kujenga shule ya msingi hamwezi kujenga tu, mnatakiwa muwe na hati ya tathmini ya athari ya mazingira. Ni kwamba tu serikali haijabana vizuri mambo yalivyo. Inatakiwa kwa kila jambo unalotaka kufanya la development, kwa sababu litaathiri mazingira, iwe na hati ya mambo hayo. Sasa kwa walivyo hatuwezi kwenda namna hiyo, ni wakiritimba mno. Kama hiyo ya mafuta, kila mahali chupa za mafuta mnaotembea vijijini, si mnaona chupa za petroli, chupa za nini, kila mahali. Kwa nini ile isingekuwepo teknoloji za kawaida watu wakamudu wakaweza na serikali ikapata kodi yake? Maanake yale yote mafuta yanauzwa yote hayo, kodi ya serikali hakuna kwa yule wa mwisho ambaye anamuuzia yule mwenye pikipiki, mwenye bodaboda, mwenye kitu cha namna hiyo. Ukiritimba tu. Kwa hiyo NEMC, Mheshimiwa Waziri, yaani ukifikiri utaenda kupakapaka rangi NEMC, tutarudi hapa mwakani na tutakwambia maneno haya haya. NEMC hawasikii. Waache NEMC kuwa academic institution. Wabadilike. Profesa, pale hujaenda ku extend arm ya academic. Pale ni kufacilitate mambo yaende. Mambo yaende. Ndio tunachotaka sisi, kuona results. Basi waheshimiwa wabunge, kwa kuwa kwa kweli mambo yetu yamekamilika tena within time, na washukuruni sana kwa ushirikiano, tumeenda vizuri, tumeshakamilisha kila jambo. Kwa hatua hiyo basi, naomba niahirishe shughuli za bunge hadi kesho saa 3 kamili asubuhi.